Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Tumeelekeza makusanyo yote lazima yakusanywe kielektroniki, na tumeleta vile vifaa vya kukusanyia. Na wilaya hii vifaa vya kukusanyia tulisema, mkurugenzi, wilaya hii ina zile mashine zilizokusanyia kwenye kata ziko 97, lakini mpaka leo nazungumza zinazofanya kazi ni 55. Niambie hizi nyingine zote fedha zao zinakwenda wapi wanakusanyaji? Ndio kwa sababu niliwaambia nyie mkikusanya vizuri ni giant. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni wizi tu. Kama kifaa cha kukusanyia kimeharibika, wewe kila siku unakusanya fedha, unakusanyaje? Na hiyo fedha unayokusanya, je, unaipeleka halmashauri? Maanake vifaa 42 havifanyi kazi. Kwa maeneo 42 fedha yake haijulikani kama kweli inakusanywa na ni kiwango gani, na je, hiyo ndio inaletwa halmashauri au ndio mmeamua kutafuna huko huko? Haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki kabisa. Juzi wakati wa mkutano mkuu wa ALAT, Mheshimiwa Mwenyekiti unajua na mkurugenzi unajua, Mheshimiwa Rais amesimama hadharani na kukemea wale walaji wote. Mkurugenzi mgeni, mweka hazina huko. Mweka hazina huko wapi? Haya, niambie, kwa nini posi 42 hazifanyi kazi?
Kuna posi tatu. Katika hizo posi tatu zimepotea. Kuna wakusanyaji mmoja alipotea na posi hiyo, na kwa sasa alipelekwa mahakamani na amefungwa kwa miaka 3. Na katika hukumu hiyo, baada ya kutoka anatakiwa alipe fedha ambazo alitoroka nazo milioni 13.
Huyo ni mtu mmoja tu, tuna posi 37 haziko, hazifanyi kazi. Kwa nini hazifanyi kazi? Na fedha yetu mnapeleka wapi? Fedha mnayokusanya hapa mnapeleka wapi? Lakini swali jingine, ni sahihi fedha mnayokusanya hiyo ndio inawasilishwa hapa halmashauri? Posi 37 hizo ni tatu tu na mbili haziko kwenye mfumo mzuri. Kwa nini msizururishe mkapata nyingine? Kuna majibu, kaa pale. Kuna majibu, atatuambia kitu gani na posi zimeharibika na kila siku kuna makusanyo yako wapi? Je, yanayokusanywa ndiyo yenyewe? Hilo ndio swali. Kwa sababu hata hiyo fedha mnayokusanya hapo ofisini mnaila tu. Tarehe 11 mwezi uliopita madiwani waligundua hilo na wakakuagiza mkurugenzi wachukulie hatua wale watumishi watatu. Mpaka leo hamjachukua hatua. TAKUKURU hamjachukua hatua, jeshi la polisi hamjachukua hatua. Niambie, Bahaye Shilungu Shile, afisa mapato, yupo huyu Shilungu Shule? Yupo wapi? Yupo wapi Shilungu Shule? Ajaje hapa alikuwa anajua nini kitatokea. Mohamed Samadu, afisa mapato, Mohamed Samadu yupo? Wote hawajaja. Ali Kijonjo yupo, afisa mapato. Hamjaja kwa sababu anajua. Sasa kwa sababu nyie makamanda mmeshindwa kuchukua hatua kwa agizo la madiwani, wote tunawasimamisha kazi leo hii. Hatuwezi kuwa na watumishi wa umma walioaminiwa na Mheshimiwa Rais, amewaleta hapa Kilwa muendelee kuwatumikia wananchi, mkusanye mapato ya ndani yakajenge zahanati zao wananchi, zikajenge shule, zikachimbe visima vya maji. Waheshimiwa wabunge wanasimama hapa wanalalamika, fedha tunayo na Kilwa ni giant district kwenye mkoa huu yenye uwezo wa kukusanya fedha nyingi. Tumeleta posi 97, 55 ndio zinafanya kazi, 42 hazifanyi kazi. Nyie mpo tu mnakusanya fedha mnazila, hata hizo za posi nzima nyie mnakula tu, na wanaokula mnawaona, mnakaa nao tu ofisini wanazidi kula. Haiwezekani. Kamanda wa polisi.
Polisi mmeshaambiwa mara kadhaa, kamata wale watu, kamata. TAKUKURU chunguza, mchunguzi. Sasa nawasimamisha TAKUKURU, hakikisha hawa wote mnaweka mikononi na polisi, nenda mchunguze na wapelekeni mahakamani. Hatuwezi kuwa na mchezo mchezo kwenye serikali makini kama hii inayoongozwa na mama yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.